Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Kuna watu wamekuwa na changamoto la kupungukiwa damu ndani ya mwili wake, aidha mjamzito damu yake imepungua, au tu ni mtu ambaye amekuwa na changamoto tu ya ugonjwa wa kupungukiwa na damu ndani ya mwili wake. Kwa hiyo tukushauri, kama una changamoto hiyo, tunao dawa yetu inaitwa Meninga Syrup. Dawa hii Meninga Syrup ina uwezo wa kuongeza damu kwa haraka sana. Hata kama ni chupa moja tu unaweza kuitumia hii na itaweza kuondolea changamoto hiyo. Na hata kama unakuwa na changamoto ya kupungua damu kila mara au unakuwa unaongezewa damu mara kwa mara, kuongezewa damu si salama sana. Ni vizuri ukatengeneza damu yako kwa kutumia mimea asilia, dawa yetu hii ambayo inaondoa changamoto hiyo moja kwa moja. Lakini yawezekana kwa sababu ya changamoto ya kupungua na damu umekuwa na changamoto ya kichwa kukusumbua mara kwa mara, kichwa kinakusumbua mara kwa mara, dawa hii Meninga ni suluhisho ya changamoto hiyo. Lakini yawezekana umekuwa na changamoto ya kusikia macho kutokuona vizuri, macho kama yana ukungu ukungu au kama yanachoma choma macho kutokuona vizuri, dawa hii ni nzuri sana, inamaliza changamoto hiyo. Lakini yawezekana uko na changamoto ya presha ya macho, maana yake kwamba unakuwa uoni au una mtoto wa jicho. Dawa hii ukiitumia itaondoa changamoto ya presha ya macho, lakini itaondoa tatizo la mtoto wa jicho au pengine una uoni hafifu. Lakini pia kama una changamoto ya macho kuwa mekundu, kuna mtu anakuwa na macho mekundu lakini hajavuta sigara na sio chochote, lakini anakuwa na changamoto ya namna hiyo. Ukitumia dawa hii Meninga Syrup itaweza kuondoa changamoto hiyo. Lakini pia kama una changamoto ya chembechembe hai zako za mwili, dawa hii ina uwezo wa kuimarisha chembechembe hai za mwili wako. Kwa hiyo tukushauri, kama una changamoto za namna hiyo, utatumia dawa hii Meninga Syrup. Sasa tuna dawa yetu inaitwa Minza. Dawa hii Minza inakuwezesha wewe kutengeneza umbo lako kwa kutumia dawa asili isiyokuwa na kemikali ya aina yote. Unatengeneza umbo la muonekano unaotaka wewe, kung'arisha ngozi, kutengeneza kuwa soft. Hii sio mkorogo, wanasema si mkorogo ya kusema kwamba utang'arishwa kuwa mweupe. Hapana, hii inabakisha natural kama ulivyo. Kama ni mweusi, mweusi ulio soft. Lakini kama pengine unakuta pengine mwanamke huku umejaa zaidi, kama unanyanyua vyuma labda, lakini huku chini unakuwa mwembamba, basi tumia dawa hii itakutengeneza vizuri. Lakini yawezekana pengine tumbo limekuwa kubwa, basi tumia dawa hii, tutakuelekeza unaitumiaje ili kuweza kuondoa changamoto hiyo. Lakini kuna watu wengine, hii Minza ni kwa ajili ya kutengeneza umbo unalotaka wewe, lakini kung'arisha ngozi. Ni namna gani? Ukiwasiliana sisi na wakati unachukua dawa hii tutakuelekeza. Lakini kuna watu wengine ambao unakuta kwamba wamekuwa na changamoto ya chunusi zisizoisha usoni, au unakuta mwingine kama ni allergy, si allergy, au mwingine unakuta ana makovu, mwingine unakuta pengine alishapata ajali ya pikipiki, kovu aliishi, mwingine alifanyiwa operation, kovu aliishi, lakini mwingine unakuta pengine usoni ana chunusi nyingi. Tuna dawa yetu ya Sele ambayo ndio suluhisho la changamoto ya chunusi, allergy yote ya mafuta ambayo hupelekea upate chunusi ukipaka hii, au majipu, au wakati mwingine kama una changamoto labda ya makovu ya aina yoyote, hii dawa inaondoa makovu ya aina yoyote. Namna gani unaitumia ni pale utakapowasiliana sisi utaweza kupata msaada huu. Na Song'wa Traditional Clinic tunatibu magonjwa mengi sana. Una changamoto ya vidonda vya tumbo, tuna dawa yetu Magina. Tatizo la kisukari, tuna dawa yetu inaitwa Ntunde. Una changamoto ya mapafu, mapafu inakuwa pengine yanajaa maji, tuna dawa yetu inaitwa Wile Syrup. Lakini kama una changamoto ya athma au pumu, tuna dawa yetu inaitwa Buzo Syrup kwa changamoto ya athma. Lakini tukushauri, tunapatikana Tanzania nzima. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Utaona kituo chetu kiko barabarani kabisa, barabara ya kuelekea Arusha. Lakini pia Arusha tunapatikana Ola City, karibu na kituo cha Masista. Lakini pia tunapatikana Dar es Salaam. Dar es Salaam tuko Mbezi Mwisho, karibu na stendi ya Magufuli kwenye roundabout ya Goba ilipokuwa stendi ya daladala zamani ya Mbezi Mwisho. Lakini pia tunapatikana Dodoma mjini na Morogoro mjini, na tunapatikana pia maeneo ya Shinyanga, Kahama mjini. Lakini pia tunapatikana Mwanza, Buzuruga, karibu na shule ya msingi. Lakini pia tunapatikana Simiyu, Maswa pale Mnadani B, maarufu kwa Mama Alphonse.
Tunapatikana Songea, tunapatikana Iringa, tunapatikana Mbeya pale Nzove karibu na Suma JKT. Lakini pia tumezunguka sehemu zingine nje ya Tanzania. Tunapatikana Zambia, Ndola, Mushidi, Bonano. Lakini pia tuna kituo DRC Congo. Lakini pia tuna kituo Botswana, Gaborone, Broadest, Tawana Street. Pale unaweza kupata huduma zetu. Labda tukushauri unaweza kutembea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram utaandika Song'wa Traditional, utatufollow pale uendelee kupata habari zetu. Lakini Facebook utaandika Song'wa Traditional, utalike page yetu, utaendelea kupata habari zetu. Lakini kwenye YouTube utaandika Damaki TV, utasubscribe pale, alafu utaendelea kupata habari zetu na updates zetu. Ukisha subscribe pale, utaenda sehemu utaona utaandika videos. Kwenye videos pale utaklik pale, utaona videos zimejipanga nyingi kabisa, utaanza kuchagua ni ipi elimu unayohitaji kuipata kutoka Song'wa Traditional Clinic. Lakini website utaandika www.damakiherbalclinic.com. Namba ya simu utanipigia mimi mwenyewe na display pale. WhatsApp namba ni ile ile. Afya yako jukumu letu.